History ya Mutua ama the government kutuma wasee Uarabuni huwa naichukulia, huwa nainterpret kama kupostpone misery ya msee. Nikawa unajua wewe utateseka wewe, lakini wacha tusukume kuteseka yako 5 years from now, okay? In the meantime, enda side za Saudi Arabia, Qatar, usukume miaka huko, okay? Because mimi I don't see anything good coming out of Uarabuni. It has never come. It will never come. Kila kitu ikisimama the same. Yeah? So I don't see mbona a whole CS ana take pride kutuma wasee Uarabuni. Yeah? Of course wana offload watu kwa market, kwa unemployed youth kwa market before wengine wa graduate. Hey, system yetu jo. Before wengine wakuje kwa picture, but hakuna kitu ina come out good out of them. Unajua? Yeah, of course after some time utawaona na ma new iPhones, utawacheki na branded tshirts, ma Nike, Adidas, na two Air Force to white, Air Force One. Once in a while, 2 years hivi watakaa mtaani kudanganya wa ma exes ama kurecruit wengine wapya, but nothing really, nothing substantial in happen kwa life yao. Yeah, as long as uko hizo side. Si just very few cases ya watu wenye wamefanya anything good with their life, anything tangible with their life wakiwa hizo side. Yeah, vitu kidogo kidogo hapa na pale, kumanage kutengeneza nyumba ya matofali 3000 huko ushago, vitu kama hizo unaweza fanya, lakini at the end of the day, after 10 years, 5 years, 2 years, 15 years, shida za mtaa bado zinakukodolea macho kweli kweli, kodo kodo, hakuna tofauti. So ni kama umeenda tu kusongesha miaka, urudi tu upatane na zile ngori, huwezi do business na hizo pesa kidogo umetafuta Uarabuni, haujaoa, hauna financial freedom. Hata sasa umezeeka, hata huwezi fanya hata kazi sasa, hata una dead to depression. So the big question still remains, gava inafaa ifanye nini kwa stori za unemployment? Na kama hawezi sort unemployment, wase wenye wametoka nje wakaenda Uarabuni wakirudi na 500,000 zao, 1 million, 200,000, waanze business, gava inadu nini ku make sure business ziko sustainable? Sababu wanasema 90 whatever percent of businesses zinaanza huko mtaa zina dead after, yenye inaenda sana ni 2 years. So ni pesa zako tu umechukua huko nje ukakuja ukaziweka hapo unazikula. This one I'm speaking from experience. Unazikula tu, with time una realize shit, hii business haiko na mimi pia siko, so lazima tena ni hit the road tena kutafuta pesa zingine, unajua. So a whole CS unafaa kae chini wa brainstorm na experts ama whoever man, hiyo ni kazi yao, ni kazi ya government, sitaki kuwafikiriria, waone solution better ya youth Kenya ni gani. Yeah, hii story ya kupostpone problem zao kuwatuma Uarabuni, it's nonsense, eh? Especially ya CS mzima akipangisha wasee line, ati sasa we are recruiting, yeye ndiye anapost kwa official pages zake, tuna recruit kesho mtokee, tunatuma watu Saudi Arabia. Nikaona pia ametengeneza like a modern house huko Mombasa ya kutrain wasichana, ya vile wataenda, yani it's like a resemblance ya nyumba za wa Saudi Arabia. Kuna ka washing machine, kuna ka bedroom hapo, kuna unajua ka kitchen nini, wanawafundisha ukisimi kacha nani, wanawafundisha vile wanatumia ma microwave, yeah, ni kaka college fulani before, like what na feeling.